Makadamia na wauzaji wa jumla Nut Traders Association of Kenya imepinga vikali uamuzi wa waziri wa kilimo Mutahi Kagwe wa kupiga marufuku usafirishaji wa makadamia ghafla kwenda soko la nje. Hatua hiyo imesababisha makadamia yenye dhamana ya shilingi bilioni 1.8 kubaki kwenye maghala na mengine kwenye makontena. Mwenyekiti wao Johnson Kihara Macharia amesema kwamba wiki iliyopita walikutana na Waziri Kagwe kujadiliana kucheleweshwa kwa usafirishaji wa makadamia kutokana na marufuku hiyo, lakini maombi hayo hayakuzingatiwa kwani aliendelea kusimamisha usafirishaji wa makadamia ghafla ambayo inaonekana kuwa na soko kubwa nchi ya China.
Na Mr. Mutahi, nitakuambia kitu kimoja, sababu wewe ndio umekalia sheria ya Section 43 Crops Act 2013. Hakuna mtu anafaa kuulizwa kama maembe unauza ikiwa bivu ama unauza ikiwa mbichi. Hiyo ni shida yako. Mlisema makadamia, wale watu walinunua makadamia wakati waziri alikuwa amefunga, ati hiyo makadamia ni mbichi. Ni mbichi kiasi gani? Ni nani ameenda kuona hiyo mbichi? Mbona mnalalamika na soko za wenyewe? Si nyinyi si ufanye quota system, wapatie 70%, tupatie 30%. Hata sisi ni Wakenya, tuko na makadamia zaidi ya bilioni 2 ili.